TCRA wanapotoa faini, faini ndogo tu, sijui milioni 300, sijui milioni ngapi, kwa mtu anayepata mabilioni ataacha kujirejista kwenye Dar es Salaam Stock Exchange kusudi unampiga faini, kwa sababu faida nyingi anabaki nayo. TCRA msipige faini, futeni haya makampuni. Lazima tufike mahali tutoe decision hata kama zinauma. Ukisha register kwenye Dar es Salaam Stock Exchange, tutaona transaction zako, itawarahisishia TRA na mamlaka ya mapato Zanzibar kukusanya fedha. Hakuna mtu duniani anayependa kulipa kodi, hata enzi za Yesu mpaka walienda kumuuliza mitume wake, akawaambia mwishowe, ya Kaisari mpeni Kaisari, ya Mungu mpeni Mungu. Biashara yoyote mahali popote duniani kote ni lazima iwanufaishe na wale wahusika wa nchi hiyo. Ndugu zangu wenye makampuni ya simu, muwe wa kwanza katika kuingia hili ili kusudi tumalize tatizo hili. Mimi nawapenda sana wawekezaji wa makampuni ya simu, lakini kwenye hili waziri wa fedha huko hapa, nataka wizara zote kuanzia wizara ya TAMISEMI, wizara ya maliasili, wale kwa sababu wako chini yangu wala siwaombi, na ninaomba Mheshimiwa Makamu wa Rais hili ukalisimamie. Lazima wawe registered humu ili tuondokane na hizi human error. Na data center kama hii mmeona, kwa sisi na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imekuwa ni ukombozi mwingine wa kupunguza kero za muungano, kwa sababu ukijaza vocha yako huko Zanzibar, hiyo heri itaenda Zanzibar. Ukinunulia vocha yako ukiwa Kigoma au Moshi kule kwa kina Dr. Kimei, hiyo pesa itakuja TRA ya Tanzania. Hakuna mabishano kwamba hii hela ijia wapi. Chombo hiki kinagawa chenyewe automatically, ndio faida yake. Na sisi tumeona twende kisayansi zaidi katika ulimwengu wa sasa.